Ukafanye mambo moja mbili tatu na kutumia hela uwe na uhakika. Lakini hapa nina message imeandikwa Tigo Pesa imethibitishwa sijui nini na nini. Sasa nawaza ndo ameshanitumia hela au bado? Eti nasemaje?
Ikithibitishwa ina maana ametuma.
Hii hapa imeandikwa kabisa Tigo Pesa hii hapa. Kwa wapi Tigo Pesa? Ah, umepokea shilingi kutoka kwa, ndo nawaza ndo nimeshapokea hela au bado niendelee kumwambia tuma hela. Nitumie hela wewe. Eh?
Hapo naambia asante, nimepokea.
Ah, umeshaelewa. Haleluya. Umeiona hii?
Amina.
Hii imeshaandikwa. You understand?
Amina.
Usipojua kilichoandikwa hapa, utaendelea kumwambia Bwana tuma. Bwana tuma uponyaji wako. I say. Bwana tuma, Bwana tuma. Bwana wewe, message umeiona? Nimeiona lakini Bwana tuma. Sasa du. Kazi kweli kweli. Mimi. I say, twende kwenye neno la Mungu.
Amina.
Twende kwenye neno la Mungu. Leo tunataka tujifunze somo linasema neno la Mungu ni mbegu. Neno la Mungu ni mbegu. Neno la Mungu ni mbegu. Luka sura ya 8 mstari wa 11. Kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi. Luka sura ya 8 mstari wa 11. Na neno lake kwa kinywa chake halitarudi bure.
18.
Luka 8:11. Litatimiza mapenzi yake, litatenda alivyosema. Na wasubiri wasomaji. Ameahidi atatenda. Tumaini. Unaweza kusoma haya maandishi? Kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye
Luka 8.
11. Fadhili zake za ajabu akiahidi.
Neno la Bwana linasema, nasoma kwa msaada wa Mtakatifu.
Welcome. Hallelujah.
Anasema na huo mfano maana yake ni hii.
Maana yake ni hii.
Mbegu ni neno la Mungu.
Nini hiyo?
Mbegu ni neno la Mungu.
Tumesikia hiyo imesemaje?
Mbegu ni neno la Mungu.
Ndio somo letu la leo, inatosha. Somo letu la leo tunasema mbegu ni neno la Mungu. Mbegu ni neno la Mungu. Okay. Baba alikuwa ni fundi wa kujenga na nini. Japokuwa alikuwa hapendi, alikuwa anapenda kufanya biashara. Mara chache sana alikuwa anajenga, lakini sisi tunapokuwa kuwa akawa ameshaachana kabisa na kazi za kujenga, anasema hazina hela kufanya biashara. Ila mle ndani mwetu alimimina yeye mwenyewe, alipiga ile sakafu yeye mwenyewe. Lakini kilitokea kitu kimoja ambacho kilinishangaza kwamba katika ile sakafu wakati tunachanganya mchanga, alage lilikuwa limeingia. Lile alage lilifanikiwa kutoboa simenti. Sawa? Ikiwa na maana kwamba kwenye malumalu kama hivi haviwezi, lakini simenti kama itachelewa kufanyaje sijui wao wanajua. Alage linaweza kufanyaje? Wa kutoboa likatokeza. Anyway, nawaza kwamba alage pamoja na udhaifu wake ule liliweza kutoboa. Nafikiria juu ya hii mbegu ambayo inaitwa neno la Mungu, kama haitatoboa kwenye tatizo lako. Sijui inawezekanaje eti eh?
Amen.
Sijui inawezekanaje. Sidhani sana. Mithali sura ya 3 mstari wa 19. Ameahidi atatenda. 3 mstari wa 19.
Neno la Bwana linasema Hekima Bwana aliiweka misingi ya nchi.
Kwa hekima Bwana aliiweka misingi ya nchi, hakuirushia rushia tu. Aliipangilia. Kama alafu
Anasema kwa akili zake akazifanya mbingu imara.
Kwa akili zake akazifanya mbingu imara, hakuziweka tu mbingu. Akaona hapa tuweke hivi, hapa tuweke hivi, na hapa hivi, na hapa vile. Haleluya. Nachotaka ujue ni kwamba Mungu wakati anaumba maisha au dunia na uhai kwa ujumla, hakuvirushia rushia ovyo ovyo. Alivipangilia kwa mifumo maalum. Sawa? Ndio maana vinaweza vikasomeka. Unaweza ukasoma science, maanake kuisoma asili. Science sio kusoma kitu kipya. Science ni kugundua kitu, sio kuumba kitu. Si ndio? Hata philosophy, hata masomo yote yanajaribu kugundua. Utafiti unajaribu kumtafuta mwanamke anataka nini kwenye ndoa. Utafiti haumletei mwanamke cha kutaka. Umeelewa? Ila unajaribu kugundua anataka nini. Simenipata? Kwa sababu kuna mtu aliyeviweka vile vitu. Sasa nataka ujue kwamba akuvirushia rushia, aliviweka katika mfumo maalum. Haleluya. Biblia inasema kwa hekima Mungu aliziumba mbingu na nchi, akaiweka misingi. Umeelewa? Kwa akili zake akazifanya mbingu imara. Haleluya. Kwa hivyo ulivyo sio bahati. Si unanielewa? Sio bahati. Science wataanza kukuambia kwamba kwa nini sikio huku lina kimstari. Sio tu urembo, wanaweza wakaja wakifanikiwa kugundua, lakini wasipogundua basi. Si umeelewa? Kwa hiyo Mungu aliumba vitu kwa hekima, kwa mpangilio, kwa makini. Haleluya. Sasa ule mifumo ambayo Mungu aliumba itawale maisha, kwa neno moja tunaiita sheria. Sema sheria.
Sheria.
Amen. Yes. Kwa hiyo Mungu ameumba hii dunia chini ya sheria zinazotawala maisha na mfumo kwa ujumla. Kwa tunapotaka kusema hivi watoto wanahitaji nini? Sawa? Unakuta mzazi anaenda kununua kitabu cha watoto wachanga kwa sababu hajui mtoto wake analia lia. Anachojaribu kugundua ni kwamba ni sheria gani ambazo mtoto mdogo anatembea nazo. Umeelewa? Yes, yani tunachojaribu kugundua ni sheria. So Mungu hakuiumba hii dunia kwa ovyo ovyo, no. Aliiwekea mifumo ambayo inaitwa sheria. Sasa ziko sheria nyingi ambazo zinatawala maisha haya, lakini sheria mojawapo inaitwa kupanda na kuvuna. Haleluya. Inaitwa nini? Kupanda na kuvuna. Sheria hii hapa, kupanda na kuvuna, kama zilivyo sheria nyingine, sipoigundua itakusumbua kwa sababu Mungu aliiweka iaendeshe maisha. Kwa hiyo ijue kwa faida yako au ikatae kwa hasara yako. Haleluya. Sijaongea tu zaidi kuhusiana na utangulizi wa sheria kwa sababu nataka moja kwa moja twende kwenye neno la Mungu ni mbegu, ambayo ni sheria ya kupanda na kuvuna. Lakini sheria hizi alizoziweka Mungu zina tabia zifuatazo. Sawa? Kwanza, Mungu wakati anaziweka hakukuuliza. Hiyo ndo tatizo. Hakumuuliza Adamu, unaonaje jua lile linawaka saa ngapi? Saa 12, saa 1. Hakumuuliza. Adamu alikuta tu hilo jino limewaka, hilo limepotea. Umeelewa? Kwa kazi ya Adamu ni kuzigundua, sio kuzirekebisha wala kufanyaje. No, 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 you cannot. Kwa hiyo ziko nje ya uwezo wa binadamu kuzibadilisha. Sawa? Anachotakiwa kuzifanya ni kuzigundua na kunufaika nazo. Kwa maneno mengine sasa, haijalishi unazipenda au hauzipendi, unaishi kwazo. Haleluya. Kwa maneno mengine tunasema hivi, huwezi kuvunja sheria hizi alizoziweka Mungu katika uumbaji. Ila jaribio lolote la kujaribu kuzivunja hizi sheria litakuvunja wewe. Umeelewa? Kuna sheria ya uvutano ambayo inasema kwamba kila kitu kinavutwa kuelekea katikati ya dunia. Hiyo ni sheria hiyo. Ndio namna Mungu alivyoiumba hii dunia. Alipangilia hiyo. Sasa wewe huwezi kuivunja hiyo sheria.
Ukiwa juu ya ghorofa ukajaribu kuivunja ile sheria, kitakachotokea wewe ndio utakayevunjika mguu wako, alafu hii sheria itaendelea vile vile. Sio, umeelewa? Sheria alizoziweka Mungu ni imara sana kiasi kwamba zinashinda hiari yako. Sawa? Kwa kama ni mjeuri au sio mjeuri, unashauriwa uzifuate hizi sheria kwa sababu zipo na zitakuwepo. Huwezi kuzivunja. Kwa jaribio lolote la kujaribu kuzivunja hizi sheria litakuvunja wewe. Alafu zenyewe zitabaki pale pale. Sio, tumeelewana mpaka pale? Haleluya. Yeah. Okay. Anyway, kwa maneno mengine sasa tunasema kila mtu kwa namna moja ama nyingine hapo ulipo ni mnufaika au muathirika wa hizi sheria, kwa kujua au kwa kutokujua. Sababu hizi sheria zinafanya kazi whether unajua au haujui. Hapo ulipo wewe umeathirika nazo, chanya au hasi, lakini haujabaki vile vile. Kwa mfano naenda kuongelea sheria ya kupanda na kuvuna, sio kwamba ni ngeni kwako. Inawezekana ni ngeni kwako kuisikia, lakini unaishi nayo kwa kuitii au kwa kuikataa. Ikiwa unaitii basi inakulipa, ikiwa unaikataa inakuadhibu. Sawa? Uzuri wa hizi sheria ni kwamba hazihitaji msaada, hazihitaji vikao. Unajua nini? Kwa mfano mkakaa bunge la Tanzania mkasema kuanzia leo mtu akishika moto hapa Tanzania hataungua. Tunaandika kwenye katiba ya Tanzania. Mtavunja hiyo sheria? Nenda kashike moto, sema katiba imeandika. Ndio utagundua kwamba katiba yenu na bunge lenu ni ndogo, ni dhaifu kwenye sheria alizoziweka Mungu. Zinaitwa sheria za uumbaji, sheria za asili. Haleluya. Kwa kama uliwahi ungua na moto, ni sheria zilivunjwa ete. Kwa sababu hutakiwi kushika moto. Biblia inasema kuna siku malaika mwenyewe alishika kwenye Isaya 6 pale alishika mkasi, koleo, akaushika moto. Malaika huyo kapeleka kwenye kinywa cha Isaya. Ninachokisema ni kwamba hutakiwi kushika moto, si ndio? Na hilo sio la kusisitizana, kila mtu analijua kwamba sheria ya moto pengine uliifahamu mapema sana kwa sababu moto hauchelewi. Haleluya. Sasa moja kati ya hizo sheria ni sheria inaitwa kupanda na kuvuna. Sheria hii inadai kwamba muda wote kuna kitu unakipanda na muda wote kuna kitu unakivuna. Sawa? Hapa ulipo saizi ni mavuno ya vitu kadhaa ulivyowahi kuvipanda, vizuri na vibaya. Lakini pia unaendelea kupanda vitu vingine hivi saizi ambavyo vitaota, utake usitake. Unaona? Hii ndio sheria inadai kwamba muda wote chochote kinachoendelea, chochote unachokifanya, unapanda au unavuna. Lakini hakuna muda ambao utaikwepa hii sheria. No. Inatenda kazi wakati wote. Sasa nimesema hapo neno la Mungu ni mbegu, lakini sio mbegu pekee, ila ni mbegu bora. Sawa? Ya. Nani hapa unafanya ukulima wa kuku? Unazijua mbegu bora na mbaya na nini, si ndio? Yes. Ni mbegu bora, sio mbegu pekee. Ni mbegu bora. Haleluya. Ya, kuna mbegu zingine watu walipandiwa, walipopandiwa zile mbegu, wengine walipandiwa na rafiki zao, wengine na mama zao. Saizi vitoto vidogo vinaruka angani, vinaloga. Nini? Kilipandiwa nini? Mbegu. Sawa? Na ile mbegu imeota, kwa hiyo mavuno yanaendelea. Simeelewa? Sio mbegu pekee neno la Mungu, ila ni mbegu bora. Nzuri niseme. Sio mbaya, lakini sio mbegu pekee. Unapofungua kuangalia TV, unakaribisha mbegu zipandwe. Haleluya. Unapopokea simu, "Halo, ulikuwa unasemaje?" Unampa nafasi ya kufanya nini? Ya kupanda mbegu huyo mtu. Si umeelewa? Muda wote upo katika harakati ya kupanda na kuvuna. Muda wote. Haleluya. Lakini hizi mbegu zingine sio bora, sio nzuri. Hatuna uhakika nazo.
Kwa hiyo zinaweza zikakuletea matokeo mabaya. Ukiwauliza wanaovuta bangi na wanashindwa kuacha, kuna mtu alipanda mbegu. Sawa? Ile mbegu imeota. Umeona? Kuacha hawezi kwa sababu mbegu tayari ishaota, inabidi ing'olewe kuanzia huku chini. Na hatung'oi tu, uking'oa unahakikisha unapanda mbegu nyingine, la sivyo vinaota hata majani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo muda wote kuna mbegu inaendelea kupandwa katika maisha yako. Oh yes. So neno la Mungu sasa ndio mbegu bora. Ukienda pale Segerea utawakuta watu ambao wamepandiwa mbegu mbaya. Hawako tu pale, wengine wako hospitali wanajutia maisha kwa sababu walipandiwa mbegu nini? Mbaya, zimeota magonjwa, zimeota kansa, zimeota ukimwi, zimeota. Sawa? Zilipandwa. Ni wachache sana. Mpaka leo nimekutana na mmoja ambaye ana ukimwi wa mapepo kama mapepo. Anyway, simaanishi kwamba hawapo, ila nimekutana naye. Lakini wengine ni mbegu zilipandwa alafu zimefanya nini? Zimeota. Sawa eh? Yaani inamaanisha hivi, neno la Mungu ndio mbegu nzuri, ila sio mbegu pekee. Zipo na zingine huko mtaani zinapandwa, watu wanaingia semina, wanafundishwa, mbegu zinaota, alafu zingine zinawaliza baadaye. Lakini kwa sababu neno la Mungu ni mbegu nzuri, nataka tuangalie namna ambavyo unaweza kunufaika sasa na mbegu hii. Simenielewa? Yes, licha ya hizo sasa mbegu za ulimwengu hizo ambazo ulimwengu unapanda unatuletea matatizo, ulimwengu unapanda unatuletea magonjwa, ulimwengu unapanda unatuletea matatizo kibao. Sasa tunawezaje tukaziepuka hizo mbegu tukaotesha neno la Mungu ambalo likapata nani? Naposimulia hapa nakumbuka kisa kimoja. Mama mmoja alikuwa kila siku anapita mbele anasema, anaongea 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 ushuhuda wake, akisema naombeni mniombee, nahisi kama nina kansa, ndapata kansa upande huu. Umeona? Yeah. Anarudi. Kesho tena, tuendelee kuombeana jamani, nahisi kama nitapata kansa upande huu. Nani kasema? Anapanda nini hapo? Kansa. Sijui huenda kapewa mbegu huko. Kwa mama yako alipata kansa upande huu. Sijui alipewa mbegu gani, lakini zote hizo ni mbegu, nakuonyesha tu mifano ya mbegu. Kwa unapoambia mama yako alipata kansa upande huu, huyo anayekwambia anakupa nini? Mbegu. Sasa kutegemea tayari pale pana mbegu nyingine, basi haitaota. Lakini kama udongo upo vizuri, umefagiliwa, afu naye akaja akafikia pale kansa, it's a matter of time. Baada ya muda tu utakuta kansa imechipua safi kabisa, imenawiri. Ilipandwa kwa mbegu. Haleluya. Kwa mfumo wa maisha unaendeshwa na sheria ya kupanda na kuvuna. Kila mtu hapa anapanda na kuvuna, atake asitake. So mbegu nzuri neno la Mungu. Mbegu zingine zote hatuna uhakika nazo kwamba zitatuletea mazao mazuri. Lakini neno la Mungu limethibitishwa mara saba kwamba linaweza likatuletea mazao mazuri. Haleluya. Changamoto ni kwamba hata usipopanda mbegu unayoitaka bado utavuna, maana ulimwengu utakupandia mbegu unayoitaka. Ni hivi? Ukiwa na shamba lako, kaamua mimi mwaka huu sipandi chochote, muda wa mavuno ukija ukuti kweli, ukuti liko wazi, utakuta ulimwengu umekupandia vitu vyake. Si umeelewa? Inaweza isiwe milongoti uliyoitaka wewe wala mibuyu, ila halitabaki wazi. So unataka kupanda mibuyu na hujapanda, utayakuta hata magugu basi. Haleluya. Kwa hiyo kuto kutaka kuitumia hii sheria haina maana utakuwa salama. Ila ulimwengu utakupandia unayoyataka kwako. Umeelewa? Usipotaka kuchukua hatamu ya kutawala nini kiote kwangu, sisi ulimwengu tutakupandia nini kiote kwako na kitaota. Umeelewa? Mbegu zingine utazikuta kwenye magrupu ya WhatsApp, watu wanarusha, wanapanda kwako. Zingine utazikuta kwa marafiki zako, zingine utazikuta shuleni, kazini, Mtazikuta kwenye redio. Kila kuna harakati nyingi sana za kuendelea kupanda. Si wewe hautaki kupanda unachokitaka? Unapofungulia redio unataka yule apande kwako anachokitaka yeye, ambacho amewaza kichwani mwake kwamba huyu mama ngoja nimpandie hofu ya corona. Corona, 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 corona. Ukipata mafunzo itakuwa ndio hii. Na itakuwa kweli kwa sababu ishapandwa. Sina nielewa? Kwa sababu hujaamua kudhibiti. Haina maana kwamba shamba lako litabaki wazi. Never. Litaota, ila litakachokiota sio kile unachokitaka wewe. Kitaota anachokitaka huyo anayepanda. Haleluya. Mpaka sasa unaweza kaona mbegu kadhaa ambazo zimeota zinafanya hivi kwenye maisha yako na huzitaki na zinaota. Sawa? Kwa sababu wewe haukuwa conscious, haukuwa makini kudhibiti mbegu gani inaota katika maisha yako. So nataka kuthibitisha kwanza kwamba neno la Mungu ni mbegu. Namba moja, vithibitisho vinavyothibitisha kwamba neno la Mungu ni mbegu. Namba moja, Mungu mwenyewe. Mungu alipanda mbegu ya neno ili avune anachokitaka. Mungu mwenyewe alipanda mbegu ya neno la Mungu, neno lake mwenyewe sasa, ili aweze kuvuna anachokitaka, kwa sababu asingepanda kingeota chochote. Sawa? Akaingia kazini akapanda mbegu ya neno ili avune anachokitaka. Mwanzo sura ya kwanza tuanzie mstari wa 3.
Sura ya kwanza mstari wa 3. Neno la Bwana anasema, Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru.
Anzia tuone wa pili kwanza ili tuipate vizuri hiyo picha.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa.
Umeona?
Tena utupu.
Tena utupu.
Na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Ah, yes.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Wow.
Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
Okay.
Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku.
Okay.
Ikawa hivyo, ikawa asubuhi, asema ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Inatosha. Mistari yote inayoendelea inaonyesha jinsi ambavyo Mungu alianza kupanda mbegu ya neno lake ili aweze kuvuna matokeo anayoyataka. Yes. Haleluya. Kwa hiyo Mungu mwenyewe, nchi iliwahi kuwa ukiwa, hapakuwa na kitu chochote wala vumbi. Sasa sijui kilikuwepo nini. Ilikuwa ukiwa kabisa. Lakini Mungu anajua mbegu ni nini. Akaanza kuliachilia neno lake. Likaanza kutoka neno, lilipotoka likaanza kupandikiza vitu. Likapandikiza vitu. Ndio hivi vyote unavyoviona vimetokana na mbegu ambayo ni neno la Mungu. Kwa tunaona sasa kuanzia awali kabisa kwamba hii sheria ilianza kutenda kazi long, long, long zamani sana, ambayo inasema neno la Mungu ni mbegu. Haleluya. Lakini kitu cha pili ni kwamba Yesu alitumwa kama mbegu ya neno ili Mungu avune watoto wake. Yesu ana majina mengi sana, lakini nataka ujue kwamba jina lake la awali kabisa Yesu analotambulishwa anaitwa Neno. Hapo mwanzo kulikuwa na Neno, naye Neno alikuwa kwa Mungu, naye Neno alikuwa ni Mungu. Huyo Neno alifanyika mwili, akaja akakaa kwetu, tukauona utukufu wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo wakati tumepotea, tupo katika dhambi, Mungu anataka avune watu watakatifu. Sheria inamlazimisha apande nini? Neno. Sio, umeelewa? Yohana 1 mstari wa 14 soma.
14, neno la Bwana linasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Wow. Neno akaja akakaa kwetu. Kwa Mungu akarusha mbegu ikaja ikakaa kwenye udongo, ili Mungu aweze kupata aina fulani ya watu, sawa, ambao watakuwa labda ni maharage, si ni njegere, kulingana na Mungu anavyotaka, ambao watafanana na Yesu. Ilibidi amtoe Yesu kama mbegu, na hilo mbegu linaitwa neno la Mungu. Kwa Yesu akatumwa kama neno, akaja akakaa kwetu. Yohana anasema tukauona utukufu wa Mungu. Baada ya hapo, Yohana anatuambia kwamba kila aliyemwamini alifanyika kuwa mwana wa Mungu, kuwa mtoto wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu tayari kuna nini? Mbegu imetolewa. Si umeelewa? Ni hivi, kama Mungu mwenyewe inabidi aifuate ile sheria, wewe sio mkubwa kuliko yeye, lazima uifuate, au itakuwa hasara yako mwenyewe.
Amina. Amina.
Haleluya. Yohana hiyo 12 mstari wa 24.
12:24, neno la Bwana anasema, amini amini nawaambia,
Aha.
chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi.
Sasa. Haleluya. Umeiona? Yesu hapo alikuwa anajiongelea yeye mwenyewe. Ukifuatilia kuanzia kule juu utagundua kwamba alikuwa anajiongelea nafsi yake kwamba chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikabaki kwenye draw. Sawa? Isitoke kule kwenye draw ikaja ikaanguka kwenye nchi, kwenye udongo huko. Itabaki vile vile. Akiwa na maana yeye asingetoka mbinguni akaja huku kwenye nchi huku, angebaki kuwa mwana wa Mungu huyu mmoja. Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu alimtoa mwanae wa pekee. Wa pekee manake mmoja, akamtoa huyo huyo ili awe nini? Mbegu. Lakini huyo mmoja alikuja kama neno, kwa sababu mbegu nzuri ni neno la Mungu. Kwa akashuka kama mbegu, akaja akapandwa. Anasema isipoanguka katika nchi, lazima itoke huko kwenye draw mlikoificha, ije ianguke kwenye nchi kabisa, tena ife kabisa. Alikuwa anajiongelea yeye mwenyewe. Haleluya. Kwa hiyo Mungu mwenyewe akitaka kupata wana wa Mungu wengine wengi, kulikuwa hamna namna nyingine, kwa sababu alishayatengeneza maisha chini ya mfumo wa sheria ya kupanda na kuvuna. Hakuwa na namna nyingine isipokuwa naye afanye nini? Apande, na apande neno. Kwa akamtuma neno katika mwili, neno akaja akavaa mwili, na hatimaye ndio sisi hapa tunatokana na huyo neno ambaye alipandwa. Kama umeshaokoka nikwambie kwamba ni kwa sababu ya neno ambaye alishuka. Haleluya. Ya, lakini pia tunaokolewa kama mavuno ya mbegu ya neno. Pointi ngapi hiyo? 1, 2, 3. Ya. Tunaokolewa kama mavuno ya mbegu ya neno. Kama umeokoka ni kwa sababu mbegu inayoitwa neno la Mungu ilipandwa na si vinginevyo. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 23. Mbegu.
Petro wa kwanza sura ya kwanza
Mstari wa 23.
mstari wa 23, neno la Bwana linasema
Au haupo?
huko, nasema kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo,
Si kwa mbegu iharibikayo. Kwa hiyo huwezi kuzaliwa mara ya pili bila mbegu. Lakini mbegu gani? Sio zile zinazoharibika, hapana. Ni mbegu gani hiyo?
bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele.
Isiyoharibika.
Amina, inatosha. Kwa hiyo hata kuzaliwa mara ya pili ni tukio linalotokana na sio mbegu inayoharibika, ni mbegu isiyoharibika, lakini mbegu hii inaitwa neno la Mungu. Haleluya. Naonaga watu wengi wanasema, mtumishi muombe mamangu aokoke, namuonea huruma mamangu ataenda jehanamu. Watu hawaokoki kwa maombi. Umenielewa? Tumezaliwa mara ya pili si kwa maombi, hapana. Ni kwa mbegu isiyoharibika ambayo inaitwa nini? Neno la Mungu. Namwambia, tunamwombea mamako, tukitoka hapa nenda kamwambie mama Yesu anakupenda. Yesu alikufa kwa ajili yako. Hicho ndicho kitakachomuokoa mama. Kwa sababu tunapozaliwa mara ya pili si kitu kingine isipokuwa ni mbegu inapandwa. Huwezi kutaka kuvuna wokovu kwa maombi. Maombi sio mbegu. Mbegu ni neno la Mungu. Haleluya.
Hiyo pointi mimi nimesikia vizuri. Hiyo ya tunaokolewa kama mavuno
kutokana na mbegu ya neno la Mungu. Tunaokolewa kama mavuno ya mbegu ya neno. Yeah. Cha muhimu tu hapo ujue ni kwamba wokovu, unaposikia mtu ameokoka au hajaokoka, ni kwamba mbegu imepandwa au haijapandwa, ndio kitu kilichopo. Na mbegu ni neno la Mungu. Ndio maana unaona harakati mbalimbali zinaendelea za kujaribu kupanda neno la Mungu. Kwa sababu tusitegemee mavuno ya bila kupanda, sheria inakataa. Kitu cha mwisho cha muhimu Yesu alichokisema akasema, enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Sawa? Kwa nini alichokuwa anakisema ni kwamba enendeni mkaeneze mbegu. Biblia inasema wakatoka wakalihubiri lile neno. Haleluya. Kwa hiyo wokovu pia tunaupata kutokana na mbegu ambayo inaitwa neno la Mungu. Haleluya. Wokovu, unajua bwana, wokovu ni kitu tofauti na vitu vingine vyote. Dini zingine wanakushikia upanga. Unataka utaki? Wokovu hata ukimshikia panga, hata ukimlazimisha kuingia kanisani, anaweza akaingia na asiokoke. Umeona hiyo? Unaweza kumpa mic akaanzisha wimbo na asifanye nini? Kwa sababu wokovu hauji kwa lazima. Lazima mbegu ipandwe. Ile mbegu ikishapandwa ndio mtu aamini. Hiyo ndio tofauti inayofanya Ukristo sasa isiwe dini. Ukristo sio dini, ni mfumo wa Mungu wa kuwafikia wanadamu. Sio dini kama inavyoonekana. No. Kwa sababu ni harakati za kupanda neno la Mungu na kuvuna uzima wa milele. Basi. Haleluya. Wow, tunaelekea kwenye maombi jioni ya leo, lakini niseme hivi, wewe unataka Mungu akutendee nini? Wewe unataka kuvuna nini? Wewe unataka kuvuna nini? Je, unajua unaposema Mungu nataka nitendee hiki na hiki, unajua kwamba unachouliza pale unasema Mungu nataka nivune hiki na hiki. Si unanielewa? Unapokuwa unamwambia Mungu naomba tokea kwenye uchumi wangu nikuone, unachomwambia Mungu pale katika lugha ya kiufundi unasema hivi, Mungu nataka nivune uchumi uliokuwa. Mungu anakuuliza umepanda mwanangu? Hapo ndio inaanza kuwa kasheshi. Si unanielewa? Unapomwambia Bwana niponye afya yangu, Mungu anasema okay, sawa, umeeleweka. Umepanda chochote? Yaani ni sawa kusema Mungu nataka mwaka huu nivune maharage, anasema sawa sawa. Ehe, anashangaa uendi shambani kupanda, unazurura tu. Mungu sinaelewa kwamba nataka nivune maharage. Naelewa vizuri sana mwanangu. Ila anashangaa upandi chochote, afu unategemea kuvuna. Sio kweli. Umeelewa? Hapa tulikuwa tunaimba Yesu unapogusa wengi, unapozuru tunaimbaje? Umepanda. Ndio swali. Hicho unachotaka kuvuna umekipanda? Neno la Mungu ndio mbegu. Haleluya. Nataka tupande mbegu kadhaa alafu tufanye maombezi. Yes. Anyway, kwa hiyo hatuna uhakika wa kuvuna kitu chochote ambacho hatujakipanda. Kitu chochote ambacho unataka umuulize Mungu, Mungu akutendee, Mungu nimuone katika eneo fulani.
Barikiwa sana. Unaulizwa umeshapanda? Kama hujapanda sasa unategemea utavunaje vunaje yani? Yaani ulitegemea utavunaje vunaje? Ukitaka uone kwamba ni maajabu, hamna mtu ambaye alilala tu akaamka ameokoka. Hakuna kitu kama hicho. Hamna kitu kama hicho. Hata akikutokea malaika atakwambia hivi, tuma watu waende Yafa wakamwite Petro. Akija Petro atakufundisha neno la Mungu litakalo kuokoa wewe na familia yako. Kwa sababu Kornelio, kitu ambacho hujui ni kwamba watu hawaokoki kwa maombi baba. Unamkumbuka? Funga na kuomba, Mungu shuka, Mungu nikana, Mungu niokoe. Mungu akamuonea huruma huyu. Atateseka sana huyu. Akashuka akamwambia hivi, sasa sikiliza. Maombi yako yamefika, lakini hayawezi kukuokoa. Kwa sababu watu hawapokei kutoka kwa Mungu kutokana na maombi kama maombi. Maombi ni nini? Maombi ni mfumo wa kuvuna. Kuna mashine fulani siku hizi zinavuna mahindi tu. Ti, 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 ti. Hayo ndio maombi. Ni mfumo wa kufanyaje? Wa kuvuna. Lakini unaulizwa, unaingiza mashine kuvuna mahindi, ulipanda mahindi? Sawa. Ah, tuingize mashine hii ya kuvuna karanga, sawa. Ili shamba limepandwa karanga? Ndio maana maombi yanaonekana yanafeli. Sio kwa sababu maombi hayana nguvu. Mashine ni nzuri kabisa, ina uwezo wa kuvuna mahindi, lakini mahindi hayapo, mmeingiza kwenye shamba la nyasi. Shamba halikupandwa kitu hili, yaliota tu majani na magugu. Ingiza mashine. Ah, mashine yangu naiamini sana. Maombi siku 3. Ukifunga siku 3 lazima Mungu akutokee. Ni sawa. Ni sawa kabisa. Lakini hizo siku 3 unaenda kuvuna kitu hicho kipo humo ndani. Unafunga hadi 7 unakuta hamna kitu kinachoendelea. Haleluya. Kwa sababu neno la Mungu ni mbegu. Hebu tusome Mwanzo 8 mstari wa 22. Wewe unataka kuvuna nini? Na je, umekipanda? Au unahisi vitarukia rukia tu from Ehe.
Mstari wa 22. Neno la Bwana linasema,
Naam.
Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa usiku havitakoma.
Wow, nitaka tu hapo majira ya kupanda na mavuno havitakoma maadamu nchi inadumu. Nchi hii maadamu inadumu hii, basi ujue kwamba majira ya kupanda na kuvuna havitakoma. Haleluya. Yes. Kwa hiyo usitegemee utavuna tu, hapana. Utavuna ulichokipanda. Ni rahisi. Ni rahisi sana. Haya mambo rahisi bwana, tusifanye mambo mengine kwa magumu bwana. Haya mambo ni rahisi eti mama. Haya mambo ni rahisi, tusiyaweke kuwa magumu. Haya mambo mazito sana, haya mambo yanahitaji uwe mtu wa rohoni sana. Haya hakuna. Wewe uvune umepanda, vitu vingine hata kawaida tu. Umepanda basi. Umepanda utavuna, hujapanda basi. Ingiza mashine kutoka Ulaya, haijalishi imetoka Marekani. Ukiingiza shamba halijapandwa mahindi, inatoka na manyasi yako. Simple. Eti? Ya Galatia 6 mstari wa 7. Galatia 6 mstari wa 7. Oho, imepotea?
Eh.
Galatia.
6 mstari wa 7, neno la Bwana linasema hivi.
Welcome.
Msidanganyike.
Wait. Msifanye nini?
Msidanganyike.
Umesikia? Ehe, malizia.
Mungu hadhihakiwi.
Aha.
Kwa Kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Basi jamani, hilo andiko linahitaji tafsiri hapo. Utasema sijui kutafsiri maandiko mimi, ndio maana sielewi. Amna, hapo hapahitaji tafsiri yoyote. Sikiliza, ukifikiri utavuna bila kupanda, Paulo anasema umefanya nini? Umedanganyika. Kwa taarifa yako, Mungu hadhihakiwi. Yaani hicho kitu hakipo, hakipo, hakipo. Sawa? Huko ni kujaribu kumdhihaki Mungu, kujaribu kupanda, kujaribu kuvuna bila kupanda. Unajidanganya. Usidanganyike. Mungu hadhihakiwi. Kwa kuwa ni kile ulichokipanda ndicho utakachokivuna. Simple. Haya mambo yetu ni magumu haya. Rahisi. Haya mambo sio magumu bwana. Haya mambo ni marahisi tu. Simple sana, simple sana. Nashangaga Biblia sisi tuko hatuelewi nini sasa, tunashangaa. Yaani tukawa tunasoma tu. Sasa tukawa hatuelewi nini? Sisi tulifungwa. Mbona rahisi tu? Eh? Yeah. Kwa hiyo usitegemee ndugu yangu kuvuna bila kupanda. Sawa? Hapo utakuwa unajidanganya. Paulo amesema tena, anakushauri tu, mimi nakushauri usijidanganye. Utapoteza mafuta yako bure, peleka mashine ya kuvuna wakati hujapanda. Yeah. Hicho kinasababisha maombi yaonekane hayana nguvu na maombezi yaonekane hayana power. Nimeombewa we, lakini hamna. Wakati mnavuna mlikuwa mmepanda chochote? Na uhakika ile mbegu iliingia kwenye ardhi ikafa. Yesu anasema ikiingia kwenye ardhi ikafa, haitawezekana, haiwezi kubaki hali ile ile, itatoa mavuno mengi. Ikiingia kwenye ardhi ikafa. Haleluya. Nilikuwa miongoni mwa watu ambao wanahitaji mavuno kutoka kwa Mungu, lakini kwa kujaribu kuvunja sheria za huyo Mungu, kwa kujaribu kuvuna vitu ambavyo sijavipanda, na huo ujinga ulinigharimu miaka mingi, lakini nashukuru sio mingi sana. Kama hautaacha huo ujinga utakugharimu hadi uzee wako, nakwambia. Utajaribu kupambana na hii sheria. Tatizo la hii sheria ni kwamba unapojaribu kuivunja unavunjika wewe, alafu yenyewe inabaki pale pale kwamba usidanganyike. Mungu hadhihakiwi. Mungu sio mpumbavu aweke mambo ovyo ovyo, hapana. Ni kwa hekima aliweka misingi ya nchi, kwa akili zake. Kwa hiyo nilikuwa natafuta siku zote kwamba nivune tu bila kupanda. Unajua Mungu alivyonifundisha hili, na kama limenirahisishia maisha. Of course sio kila kitu tayari nimeshakivuna, lakini sasa kama vile nimefanya unajua ile bado hujaingia ndani, lakini umefika hapo mlangoni, umetua gogo lako, unasema wewe unapumzika, unajua huko ndani bana, si nimefika nyumbani kwangu, funguo si ninayo, natulia kwanza. Kwa nahisi kama nimetua furushi moja zito kweli kweli, yani nimelitua tu, nikasema asante Yesu. Sasa nimejua kwamba nikitaka kuvuna itabidi tu nipande, maana nilikuwa napambana kweli kweli, pambana pambana, vunja kila roho. Penda sana kuvunja roho. Oh. Vunja roho na kuzivunja, unakuta jambo tatizo linakuangalia kama nyani anasubiri umpe ndizi. Vunja roho, vunja roho, vunja roho. Roho zinaniangalia tu. Hizi roho vipi? Paulo ashakwambia acha kujidanganya wewe. Uvune ulipanda? Sikupanda. Sasa kalale. Unajua siku moja nikatafakari, nikasaka angalia nilivyowaza kipumbavu sasa. Niliwaza hivi, nikasema hivi. Tukiwa tunatoa pepo unakuta tunatoka toka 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 masaa matatu hivi unakuta limefanya nini? Limetoka. Nikasema sasa haya malaria yanayonisumbua kila siku, Nitakaa masaa haya matatu napiga malaria. Kwani yalitoka wapi? Yananiangalia tu, nikasema mseto uko wapi hebu? Sije kufa kizembe hapa. Sije tukafa kizembe tu. Nikameza zangu yakaondoka. Sasa wewe wacha. Hiyo imani tutaikuta mbele huko. Umeelewa? Kwa sababu nilikuwa najaribu kuvuna wakati hakuna nilichokipanda. I say. Kwa huo ujinga ulinisumbua sana. Ulinisumbua, ilinichukua muda, ilinichukua muda sana. Sio kwamba hili andiko nilikuwa silijui, lakini nilikuwa silikubali. Yaani najaribu kusema huyu Paulo yeye ndo aliyetudanganya sasa. Umeelewa? Awe. Kwamba kila kitu lazima tupande, hamna bana, mimi nitafunga maombi siku 3 na nitapokea. Sasa haya, ukimaliza utanikuta niko hapa Wagalatia 6 mstari wa 7. Utanikuta nimetulia hapa. Unamaliza unakuta Wagalatia yako iko pale na kuangalia. Bado mbishi? Sema yeye bado. Sema haya, ukimaliza tena utanikuta niko hapa. Haleluya. Yeah. Umepanda? Unataka kuvuna uponyaji. Umepanda mbegu ya uponyaji wewe? Au afikiri utavuna tu? Uvune alivyopanda nani? Huo si wizi huo. I say, okay, let's go. So nakumbuka sasa ni kwa kubahatisha tu na kwenye hata sikuwa kwamba nilikuwa ndo nimeamua kwamba nifuate sheria, ila nilijikuta nimefanya. Unajua iko hivi, hizi switch zinawasha taa hapa. Kwa mfano mimi usiku nikawa napapasa tu pa, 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 nikagonga pale kwenye switch. Nini kinatokea? Taa inawaka. Sio kwamba Mungu kanisaidia. Kanisaidia labda kugonga switch, lakini simeelewa. Yani hivi kwa kubahatisha nikazigonga zile sheria. Taa ikawaka. Sasa hapana, nitakuwa niligonga mitaa hii. Kesho tena nikagonga pale pale, taa ikawaka. Nikasema, ni hapa pa, hapa pa. Sasa, ni hapa pa, hapa kwa juu hapa. Baadaye nasema, ni hapa. Hapa hapa. Umeelewa? Ilikuwa kama bahati tu, lakini nakumbuka siku hiyo nilikuwa naelekea kumaliza chuo. Nikawa nimeacha akiba kama 120,000 hivi. Sasa nikasema hivi, mimi nikimaliza hapa chuo, hizi hela 120,000 hazitanitosha kuishi hapa Dar es Salaam. Sasa ninajipa zawadi gani ya kumaliza chuo kwa hizi hela? Nikasema zawadi nayojipa, naenda kununua mavitabu. Nanunua mengi mpaka hela yote ishe, yote 120,000 ishe. Vitabu. Vitabu. Basi nikaenda kule Banana, kule kuna kanisa moja linaitwa Winners Chapel. Lina maktaba moja kubwa ya vitabu. Nikaenda pale nikakusanya kusanya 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 120,000, piu! Mavitabu mengi mengi mengi, begi zito. Basi nikasema hii ndio zawadi niliyojipatia kwa kumaliza chuo. Nikarudi nyumbani. Sasa vile vitabu, yani hiki nasoma kurasa 2, nasema wow wow, hiki kizuri. Kuja hiki kurasa 3, nasema hiki kizuri. Tunajua tunatanguliaga vile vya hela. Nikasoma soma, nikaona hata sikielewi, nikakiacha. Nikasoma soma kila kitu nagusa, naacha, nagusa, naacha, yani hivyo. Sasa siku moja begi langu likawa sasa limeshachafuka, sio nilikuwa na safari. Kabidi nilifue begi alafu likauke niendelee na safari. Basi nimeweka begi, nafua begi, nafua. Sasa hili begi mbona zito? Hili begi mbona zito hili begi hili? Ngoja nifungue. Kufungua bwana, nikakuta kitabu changu ambacho sijai hata kukifungua kurasa moja. Katika vile vyote nilivyovinunua. Nikasema, hiki kitabu 13,000 hiki. 13,000 yangu hii si ningekula hata mandazi? Hakuna. Sasa wewe kitabu utasomwa wewe mpaka uishe wewe. Hela yangu haiwezi kuisha kizembe hivi. Nikakianika pale vizuri ili kisinatane natane makaratasi. Sasa yani nitaanza na hiki, haiwezekani hela yangu iishe kizembe hivi. Nikachukua kile kitabu kilikuwa kinaitwa Exploit of Faith. Yeah. Basi nikaanza kukisoma. Sasa nikawa naenda nacho mpaka chuo. Kama mwalimu hayupo Mimi nafungua kitabu changu nasoma. Basi vipi? Katika kusoma kwangu nikaangukia jamaa anaielezea Mathayo 8:17. Ti! Mathayo 8:17 ndio inasema hivi? Hapana. Fungua Biblia yangu. Pa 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 pa. He? Ha? Mathayo 8:17 ndio inaongea hivi? Ah, we, mbona haya maajabu? Sasa mbona hebu tuisome hiyo. Ndio napanda mbegu hapo. Muone zinavyoota sasa. Mathayo 8:17. Anasema hivi, kama hujapata bora tusikilize, usio kapoteza tu. Ni andiko maarufu tu. Lakini kama hujai kulipanda kama lenyewe kama mbegu, basi usitegemee kuvuna. Soma.
17 neno la Bwana linasema.
Ehe. Oho. Mafuta yameisha.
Anasema ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu.
Yes. Huo mstari. Sasa nikaja nikasema hivi mstari upo kwenye Biblia, jamaa alikuwa ameukopi pale. Nikafungua mwenyewe nikakuta kweli upo vile vile. Sasa siku hiyo nilikuwa naugua mweba. Sasa mimi hebu Yesu hapa tuelewane vizuri. Biblia hapa inasema mwenyewe. Mwenyewe manake mtu mmoja. Mbona na mimi naugua? Mbona tushakuwa wawili tayari? Hivi huu mstari unaongea ulichokisema hivi hivi au kuna kitu kingine? Lakini mwenyewe aliyachukua madhaifu na kuyachukua magonjwa. Mbona imesema mwenyewe? Mbona sasa mimi nimeshaongezeka? Sasa yani hapa tatizo liko wapi? Umeona? Ndo nahangaika hapo. Nikaona kama mle darasani wanapiga kelele wananichanganya kwanza. Nikatoka nikaenda chumba kingine. Angalia juu. Mbona vinanichanganya yani, mbona sielewi? Vitu gani hivi vinavyoongea? Basi ile andiko lilinisumbua siku hiyo mpaka jioni. Umeona? Sasa nikuja kunotice kwamba kumbe yale maumivu ya tumbo yaliisha usiku. Sasa hivi tumbo lilikuwa linaniuma eti? Limeenda wapi? Nikasema aha, kumbe ndio dawa yenu nyie. Amweba ndio dawa yenu hii. Basi mmepatikana. Mmepatikana, nishawajua. Kumbe hii ndio dawa yenu. Umeelewa?
Amina.
Neno la Mungu ni mbegu. Sawa? Sasa kwa sababu nililipanda bila mimi kujua ninachokifanya, ikaota. Umenipata? Ilipoota nikajikuta nina mavuno kwamba bwana uzima wako huu hapa. Jioni kama saa 2 ndio niliposhtuka kwamba kumbe nimeshapona. Wakati nishawahi kuyavunja na kuyavunja na kuyavunja, yananiangalia tu. Nikasema hebu leta dawa hapa. Sio, umeelewa? Lakini kufika jioni nikakuta yashakimbia. Yamekimbia nini? Mbegu. Ni neno la Mungu. Haleluya. Kwa kama unasumbuka, neno la Mungu ndio mbegu. Na neno la Mungu sio tu ulisikie, lakini Yesu anasema isipoanguka ikafa, yani liingie litawanyike mle ndani kwa kulitafakari.
Naomba huyu mtu anijenge.
Haleluya.
Amina.
Yesu anasema ikibaki hali ile ile, isipoanguka katika ardhi, manake katika moyo wako, ikafa ikatawanyika, isiishie tu kukalili kwamba kwa kupigwa kwa Yesu tuliponya. Ikafa manake ukaitafakari, ikaingia kule ndani, ikafanya reaction. Kwa mfano pale kilichotokea sasa, mimi ile mbegu ilienda kufanya vita na mbegu zingine za magugu na nini ambazo zilikuwa ziko pale. Ndo kule kuchanganyikiwa nilikokuwa nachanganyikiwa. Sababu ilianza kutafuta mpenyo sasa. Mpenyo inatafuta mpenyo, ndo nikachanganyikiwa pale kwamba mbona vinanichanganya? Kwani kipi ni kipi? Si umeelewa? Hapo ndio ilikuwa inakufa ile ngano sasa, inakufa. Inatawanyika kwenye udongo sasa. Ilipomaliza jioni nikakuta imeshachipuka uzima shwa.
Amina.
Haleluya. Hii ndio jibu lake kwa wale ambao tunataka Mungu atutendee. Jamani, umepanda. Na leo sijaja tu kukutia changamoto, lakini nimekuja kukusaidia kupanda.
Amina.
Haleluya. Lengo langu hapa ni kuja kupanda, sio kukutia tu changamoto.
Amina.
Alichukua mwenyewe. Watu wangapi? Mwenyewe ni mtu mmoja. Sikiliza, huruhusiwi kuongezeka. Biblia inasema katika Isaya kwamba Mungu aliridhika kumchubua mtu huyu. Ni mmoja tu ambaye Mungu aliridhika augue, apatikane na magonjwa, ni mtu mmoja. Huruhusiwi kupatikana pale. Na kwa jina la Yesu hautapatikana pale.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hii kesi tutamwachia mwenyewe.
Amina.
Atabaki nayo. Haleluya. Wow. So ukipanda neno la Mungu kama hivi sasa, kuvuna sio maombezi tena. Pale sikufanya maombi, ngoja nikwambie tena. Sikuomba magonjwa toka. Yalitoka yenyewe. Yalikimbia nini? Neno. Sikuvunja roho. Zilivunjika huko huko. Zilikimbia nini? Neno. Simenielewa? Yeah. Na kumbuka kisa cha mtu mmoja alikuwa anaitwa Kenneth Copeland. Yuko ni mhubiri mmoja Marekani mpaka sasa yuko hai. Ni mtu mzima sana, anaweza kuwa na miaka 85 7 huko. Mtu mzima sana. Lakini Kenneth Copeland anasimulia stori yake ya mwaka 1960 na Kenneth Copeland alikuwa anasumbuka na umaskini uliokithiri, umaskini ulioshindikana, madeni yaliyomzunguka pande zote. Lakini siku moja Kenneth Copeland katika harakati zake za kupanda za kusoma neno la Mungu alikutana na Wafilipi 4:19. Hebu tusome. Wafilipi 4:19.
19 neno Bwana anasema, na Mungu wangu anasema, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu.
Wow. Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Kenneth Copeland anashuhudia kwamba mstari huu ndio uliogeuza maisha yake. Mungu wangu atawajazeni. Kenneth Copeland anasema nilianza kuukiri huu mstari. Sio kuukiri, yani watu tusemaje? Lakini kuukubali. Unajua watu wanakiri kukiri fulani huko ambako hawakubali, yani anakiri kana kwamba kitu kiwe. Sikiliza nikwambie. Haukiri kwamba kiwe, unakiri kwa sababu kipo. Umeona hapa huyu mama? Naposema huyu mama yupo humu ndani, sio kwamba nasema yupo humu ndani ili awepo humu ndani. Nasema yuko humu ndani kwa sababu yupo humu ndani. Si umeelewa? Ukiri sio mbegu, yani neno la Mungu ndiyo mbegu.
Amina.
Sawa? Kwa tatizo watu wanakiri kwa kupigwa kwa Yesu niliponywa ili wapone. Unakiri kwa kupigwa kwa Yesu umepona kwa sababu umepona. You understand?
Amina.
Unapokiri ili upone umeshapoteza. Ina maana bado huamini kwamba umefanyaje? Alafu unahisi kwamba nguvu ipo kwenye ukiri. Umeona? Kumbe nguvu ipo kwenye lile tukio la Yesu pale msalabani, la kwamba mwenyewe alichukua udhaifu wetu. Labda nikwambie mimi sikukiri kabisa. Nilikuwa nashangaa tu kwamba ili andiko kumbe lipo. Aise? Sasa mimi kwa sijaliona. Umeelewa? Hata sikukiri hata mara moja, lakini ilikimbia. Kwa sababu Ishu ni kukubali. Sawa? Kwa kama unakiri basi kiri ili ikusaidie kukubali kwamba hiki alichokisema Mungu ni cha kweli. Lakini usikiri ili kiwe, kiri kwa sababu kipo. Haleluya. Sasa anasema hivi, Mungu wangu atawajalizeni. Kwa yeye akawa anasema hivi kwamba Mungu wangu amenijaliza kila ninachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Mungu wangu amenijaliza kila ninachokihitaji. Haleluya. Hivyo kila siku. Lakini hivi ninavyoongea, Kenneth Copeland ni mmoja kati ya wachungaji matajiri zaidi duniani. Katika top 10 wale 10 matajiri zaidi yupo. Haleluya. Kwa sababu alipanda mbegu inayoitwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbegu ni neno la Mungu. Mbegu ni neno la Mungu. Mbegu. Haleluya. Najaribu kupanda mbegu kadhaa ambazo naona tunataka mavuno yake yatokee. Najaribu kuzipanda. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 28. Wa 18, sorry.
18.
Yeah, Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18.
Anasema Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyo mtu awe peke yake.
Aha. Hebu ngoja kwanza, nani amesema?
Bwana Mungu.
Naisikia mbegu inavyosema. Nani kasema?
Bwana Mungu.
Amesemaje?
Si vema
Si vema mtu huyo mtu awe peke yake. Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Wow, inatosha sana. Jamani, sikiliza. Bwana Mungu ndo aliyesema. Sawa? Si vema. Sasa sikiliza. Adamu hakwenda kumuomba Mungu mke. Tumeelewana?
Amen.
Hakufanyaje? Mimi nashangaa watu wananiambia, ombea sana ndoa yako hiyo. Ombea sana, omba sana. Kwanza nikauliza, kuomba sana ndo kuombaje? Ndio unapiga kelele sana au unafanyaje yani mpaka useme kwamba hapa nimeomba sana? Hizi lugha zingine bana tusiangalie, zinaharibu tu watu. Kuomba sana ndio kuombaje sasa? Adamu hakuomba. Umeelewa? Yeye aliendelea na mambo yake tu, alikuwa busy na mishe zake. Mungu akasema, hii sio sawa. Hii sio sawa. Huyu mtu nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Tangia nimejua hayo maombi, mimi nishaacha kuombea hayo mambo. Siyaombei kabisa sasa. Kumbe wewe Mungu ndio uliona sio vema. Basi mimi tena nikusaidie nini sasa mimi? Mimi siwezi kumsaidia Mungu kitu ambacho yeye akaona sio vema atakitekeleza mwenyewe. Mimi naendelea na mipango yangu kama Adamu alivyoendelea na nini? Na mipango yake. Sasa nielewa vizuri. Ni wazo la Mungu, ndoa ni wazo la Mungu. Mungu ndo aliyeona sio vema uwe peke yako. Kwa tunasema hivi sasa, sio swala la wewe kupambana. Swala la wewe kutulia na kuendelea na mishe zako, alafu Mungu kwa atafanya huu. Haleluya. Wewe utakuta tu mambo ya Mungu hayo hapo ti. Shangaa unavuna. Lakini unapanda kwanza. Tunakubali, tunakumbuka. Na hivi ndio tuko kupanda. Sawa? Mbegu inasema Bwana Mungu ndiye aliyesema. Kwa usiseme mtumishi, yani hii ndoa nataka nifunge siku 3. Okay, kama mimi sikuzui. Sawa? Ila nakukumbusha kwamba hatuvuni kwa maombi. Sawa eh? Maombi sio mbegu. Mbegu ni nini? Neno la Mungu. Sawa? Nakuta watu wanasema nilimuomba Mungu sana lakini nimepata mke mwenyewe haeleweki. Sijui pengine ndio sababu yenyewe hiyo. Kwa sababu ulihisi wanavuna kwa nini? Kwa maombi. Maombi ni kivunio sawa, lakini unavuna ulipanda. Maombi sio mbegu. Sawa? Yep.
Bwana Mungu ndo aliyesema. Kwa hiyo sijajua ndoa yako imefikia wapi, sijui ushaoa, sijui bado, sijui ina matatizo. Kama ina matatizo tutamwambia Mungu, mpango wako unasumbua. Wa kwako unafanyaje? Unasumbua. Atasema kumbe unajua kwamba ni wa kwangu, basi unatakiwa uvune. Angalau umeshapanda, kwamba kujua tu kwamba sio mpango wangu, ni wa kwake mwenyewe. Tayari wewe una mbegu ambayo unatakiwa uvune. Halo? Haleluya. Hapa watu wamekaa kimya, hapo pagumu eti.
Kila mmoja anatafakari ya kwake.
Ya, ndio kweli. Unajua hili eneo lina, of course kwa wanaume pia lipo, lakini kwa wadada ndio sana. Lakini mimi nilichokuwa ninachowaambiaga wadada kwamba elewa hiki kitu kwamba wewe mwanamke, Adamu hakumwomba Mungu mke. Kwa hiyo tunasema mwanamke sio mpango wa mwanaume. Simeelewa? Mwanamke ni mpango wa Mungu. Au tuseme hivi, mwanamke sio matamanio ya mwanaume. Au sio maono. Ni ya Mungu. Kwa unatakiwa ujue kwamba usinyanyasike kisaikolojia kwamba mimi sitakiwi. Mimi no. Hakutaki nani? Mungu akumuuliza Adamu, unaonaje nikuletee mtu au nisikuletee? Nani amesema hakutaki? Yaani sio unanielewa, sio niwekaje? Sio mtu anakutaka au hakutaki. God just presented. Yaani Mungu tu akaleta tu jamaa anaamka anakuta kuna mtu, kuna raia mwingine hapa. Basi hakuna kuulizana maswali. Sio unaelewa? Usinyanyasike kana kwamba ni Mungu, ni Adamu anaamua nioe au nisioe. Sijui niwe na mke au nisiwe na mke. Itakuwa mume wangu Mungu aliyeniumbia yupo ila bado hajajisikia. Mungu amfungue masikio. Si Mungu amfungue wewe acha kupoteza muda.
Unafungua mnyororo.
Ehe, itakuwa huko kafungiwa. We. Tulia kwanza, tulia. Huna mbegu wewe, una matatizo. Mbegu inasema hivi, Mungu akasema, sio vema, sio Adamu akaomba. No. So mwanamke kuolewa, original plan of God. Moja kwa moja. Sawa? Wanakuchukuliaje? Don't care. Siangalie wanaume mimi wananionaje, mimi wananijibuje. Wajibu wanavyotaka. Wajibu wanavyotaka, kwa sababu mkakati wa mimi kuolewa haumuhusu kabisa Adamu, wala hakuulizwa. Yeye atakutaka tu kiumbe mwingine yupo. Haleluya. Mambo yanaonekana magumu kidogo, lakini marahisi tu. Mambo ni marahisi tu. Ni marahisi tu. Haleluya. Kwa sasa tunasema hivi, kuolewa ni haki. Sio tu ni wajibu, lakini pia ni nini? Ni haki. Haki ni kitu ambacho unastahili. Sawa? Wajibu ni kitu ambacho unapambania. Sasa kuolewa ni haki kuliko wajibu, kwa sababu Hawa naye hakufanya chochote ili aolewe. Tunaambiwa alifanya kitu chochote pale? Hakufanya chochote. Sawa? Yalichofika tu pale kumwambia za asubuhi nzuri, basi ndo wanaendelea hivyo. Sawa? Hakuna wa kumnyanyasa mwenzie, wewe hujaniomba na mimi sijakuomba. Kwa hiyo tuendelee, tuanzie tu hapa. Sio, unaelewa? Ya, unajua nini? Hii hapa inasababisha hasa kwa wadada wajiweke fulani hivi, wanyanyasike na mapenzi. Unaona? Ya. Wananyanyasika mno. Wananyanyasika sana. Takwimu zinaonyesha hivi, nilikuwa nafuatilia Google. Google anasema wanawake wanao Google jinsi ya kumpendeza mwanaume au jinsi ya kupata mwanaume ni 500, wakati wanaume wanaotafuta jinsi ya kupendeza mwanamke, yani kumvutia mwanamke wa kumoa, ni 100. Umeiona hiyo ratio? Huku ni 500, huku ni ngapi? Ni 100. Kwa hiyo utaona kwamba upande huu kuna mahangaiko makubwa. Sawa? Lakini mimi nasema hivi ni kwa sababu wanajaribu kuvuna bila nini? Kupanda. Mbegu inasema hivi, Bwana Mungu akasema si vema.
Mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Hata kwa sisi wanaume, mimi nimeamua hivi, I don't struggle, si struggle na hili eneo kabisa. Nikumuuliza Mungu, sasa wewe Mungu, mambo yako yanaendaje? Hivyo kama sio yangu vile, mambo yako yanaendaje? Kama hayapo wewe niambie tu. Yaani hivyo sio kitu cha kupambana. Tiki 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 tiki. Ano, sasa rafiki yangu mmoja nikawa ananiuliza, "Hey, mikakati yako imeendeleaje?" Nikawa nampa feedback, asa, I say, una bahati wewe. Sikutaka nimjibu sana, nikasema, una bahati sana. Sio bahati, hamna cha bahati wala nini. Unavuna jamani ukisha I say, mambo haya.
Amina.
Haleluya. Ya. Kwa mstari wa 21 anasema, Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Ule ubavu aliotoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Imeisha. Yeah. Sawa? Yeah. Sitaki mtu yoyote ajisikie vibaya hapa. Hakuna mtu ambaye alikuwa mpango wa mwenzie. No. Adamu hakumwomba Mungu mke. Sawa? Wala Hawa hakumwomba Mungu mume. Ila Mungu aliona hii isikae peke yake, acha ni double. Basi. Haleluya. Kwa relax, kama unafanya kazi endelea na kazi zako, acha kujipitisha huku, kujipitishia huku, kujipele. We. Tulia, tulia, tulia. Cool down. Cool down. Endelea na mishe zako kama Adamu alivyoendelea na mishe zake. Ghafla utaona tu kwamba ni kama vile yule pale. Moyo unafunguka. Haleluya. Oh, sijui hapo tumeelewa. Hizo mbegu si zimeingia kweli? Zinaingia hizi mbegu hizi?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini pengine tumulike huyu jamaa mmoja ambaye anatamba sana hapa duniani na makelele too much noise. Kelele sana, kelele. Piga kelele ukisikia vyombo vya habari yeye tu. Yeye tu. Piga makelele sana. Lakini anapiga kelele sana huyu jamaa kiasi kwamba sasa watu wanaelekea kuamini kwamba ni kweli, kwa sababu hata wanasayansi wanakwambia hata kama unajua hichi kitu ni cha uongo, ukisikiza mara nyingi ufahamu unakichukua kama ni cha kweli. Kwa hiyo jamaa huyu naye anapiga kelele mno kiasi kwamba watu wanaanza sasa kudhania kwamba huenda ni ukweli. Haleluya. Lakini si kweli. Waefeso sura ya 6 mstari wa 11, nataka tumdiscuss kwa muda kidogo, alafu tufanye maombezi tu, na itakuwa mbegu yetu ya mwisho kwa leo. Tutavuna hizi chache.
6:11.
6:11, yes.
Neno la Bwana linasema,
Aha.
vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
Mwanzo 3 mstari wa kwanza.
Mwanzo 3 mstari wa kwanza, neno la Bwana linasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, eti hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani?
Okay. Inatosha. Haleluya. Wow, shetani anapiga kelele Sana mtaani huko. Sana sana, mpaka kwenye ma TV, mpaka wapi, mpaka kwenye WhatsApp. Tisha. Watu wengine hadi ukiona wanakimbilia kanisani unafikiri wamemfuata Yesu, kumbe wamemkimbia shetani. Si umeelewa? Yaani sio kwamba wanamtaka Yesu, ila hawamtaki nani? Shetani. Kwa hiyo wanakuja kwa Yesu kwamba sasa tufanyeje? Si tutakufa sasa. Jamaa anatamba kweli kweli. Tamba sana. Kwamba yeye ndio yeye. I say. Lakini anatamba kwa sababu watu hawana mbegu ambayo ingewasaidia kuvuna utawala dhidi ya shetani. Umeona? Wengine wanajaribu kumtisha shetani kwa maombi ya kufunga. Oye shetani? Hiyo shetani yeye mnamuonaje? Yesu alikuwa kwenye maombi ya siku 40 alafu shetani alimfuata. Wewe umefunga siku 3 unahisi utamshinda. Tatu. Hata ungefunga 40 bado angekuja. Umeelewa? Usijaribu kuvuna vitu ambavyo hujavipanda. Utasumbuka sana. Haleluya. Kwa hiyo jamaa anatisha sana. Lakini kutisha kwake ni matangazo yake ambayo ni mengi, mengi kweli kweli. Amejisifia na kujitukuza sana na kujitwalia utukufu. Anaogopwa kweli kweli. Visa wanavyofanya wachawi nakwambia mpaka sijui linaruka juu sijui nini. Kulu kuchu, yani vitu vya kutisha. Nasema ehe, huyo sasa ndio shetani. Haleluya. Hivi juzi kati nimeenda kumwombea mgonjwa mmoja hapo. Nilikuwa na pepo. Mimi nimekaa tu pale kwenye mgahawa nakula chakula, wakaniambia, eti nasikia wewe ni mchungaji. Nikasema yeye. Ah, afadhali. Kuja sasa umwombee nani mdogo wangu anateseka na mashetani. Nikasema wapi? Hapo nikaangalia muda nikasema okay, naenda. Fika pale sasa wale wenyeji naambia sasa nyie itabidi mkae tu hapa, mtakuwa mnanisaidia vitu fulani, nitakuwa nawauliza ninavyomwombea huyu. We nani? Nani? We. Ha. Kwanza wewe uyaogopi? Sasa niogope haya mashetani? We, ayo huyo jamaa huyo ni hatari. Atainua viti, atapiga, atapiga. Ah, nikasema kaa hapo, haya kupigi wala nini. Sasa we. Wakaniacha chumba kama hiko, wakaenda kukaa sebuleni kule wanasikilizia kwa mbali. Wanamuogopa nani? Shetani. Ametamba sana kwamba yeye ndio hatari. Lakini kwa nikupe siri zake chache leo. Alafu utamuona katika udogo, katika uhalisia wake. Oh, namba 1, Biblia inasema kwa mara ya kwanza shetani anapotajwa ni hapa Mwanzo 3 mstari wa kwanza. Na Biblia inamuita nyoka. Alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliwafanya Bwana Mungu. Naam. Cha kwanza, shetani wakati anataka kumdanganya Hawa alienda kama nani? Kama nyoka. Sawa? Tunaelewana? Alienda kama nani?
Nyoka.
Na hakwenda kama simba. Sawa?
Amina.
Hakwenda kama tembo. Alienda kama nani?
Kama nyoka.
Chini kabisa, kiwango cha chini cha kujiburuza chini ndio alichoenda. Sio cha kutembea au anamwangalia hivi hawa. We nyenyekea, shuka chini. Si umeelewa? Huyo ndio shetani halisi. Achana na huyo mnayemsikia kwenye TV. Huyo mwache huyo. Huyo labda wamemtengeneza wao walikompata. Tunamuongelea yule original mwenyewe. Ni mdogo kiasi kwamba asingeweza kwenda kwa Hawa kusema Hawa angesema nitakutandika vibao. Sio, unaelewa? Na alienda sio kwa ubabe. Kwa udanganyifu. Kwa nini hakwenda kwa ubabe? Hawezi. Sasa nielewa vizuri? Huyo ndo shetani mwenyewe. Achana na yule wa kwenye TV. Huyo wa kwenye TV mwache, huyo wanakudanganya. Huyo ndio mwenyewe original sasa, huyo ndio nayemuongelea huyo. Huyo ndio anayetesa watu huyo. Mdhaifu huyo, sikiliza. Watu pande mbegu hapa. Watu pande mbegu hapa. Tuone kama tunaweza. Hakwenda kwa Hawa kwa kutisha kama lisimba lingurume. Acha fungua, acha fungua, acha fungua. Sababu Hawa angeweza kuchuma viboko sasa.
Lala chini. Lala chini, lala chini. Sababu ya kuja kunipigia kelele asubuhi hii ni nini? Si umeelewa? Hapana, hakwenda hivyo. Alienda kama nyoka. Tena sio kata kama chatu. Kuna tofauti ya chatu na nyoka, japokuwa zote ni jamii moja. Lakini alienda kama nani?
Nyoka.
Nyoka, nyoka kadogo dogo tu. Lile ilikuwa inaonyesha alienda katika unyenyekevu. Umeelewa? Wa hali ya juu. Lakini pili, hakwenda kwa ubabe, hakutoa kauli za vitisho na ubabe. Hapana. Sawa? Alitumia udanganyifu. Huyo ndio shetani. Au huo mwingine unaoendelea huko ni udanganyifu. Achana na huyo shetani wa kwenye TV. Sawa? Huyo sio. Amewadanganya watu. Hayuko hivyo. Hana manguvu hayo aliyo display. Lakini Paulo anakuja anatueleza vitu vichache tena kuhusu shetani huyo katika Waefeso hiyo 6 tuliyosoma mstari wa 11. Anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Haleluya. Mweza kuzipinga nini?
Hila.
Sio nguvu za shetani. No, never. Hana nguvu. Ana nini?
Ana hila.
Ana hila. Si unaelewa? Huyo ndiyo shetani. Nguvu ya shetani ni hila. Hila maana yake udanganyifu wa kutumia akili. Anakuzunguka we mpaka unajikata na kisu we mwenyewe. Haleluya. Lakini sio ubabe. Kwa hiyo nataka tufanye leo tukubaliane kitu kimoja kwamba shetani hana ubabe. Shetani ana hila. So kama unataka uvune sasa kumtawala shetani, lazima upande mbegu kama hizi kwamba shetani hauna ubabe wa kunizuia nisipite, ila unaweza kuwa na vihila vichache ya kunizuia nisipite. Lakini shetani kama shetani hawezi akasimama hapo mlangoni akasema uingie ndani humu, uingie ndani humu. We, hebu ondoka hapo. Haleluya. Na nilisikia kisa kimoja cha mtumishi wa Mungu Oyedepo na nikapenda. Akiwa kijana tu, miaka kama 20 na kitu, kabla hajaoa. Daktari sio akamwambia sijui una vinini sijui kwenye uzazi, sijui hauwezi kuzaa, sijui nini. Akasema sasa nikwambie kitu, nitazaa bila maombi. You understand? Alisemaje? Bila maombi yani. Hatutawahi kufanya maombezi ya mtoto hata siku hii, ila watoto watakuwepo. Huo ndio unaitwa kujua hila za nani? Za shetani. Sawa? Shetani hawezi akasimama hapo akuzuie, isipokuwa akudanganye kwanza. Na moja kati ya uongo ni kwamba nina uwezo wa kukuzuia. Akishasema nina uwezo wa kukuzuia, unakaa pembeni. We. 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 Haleluya. Biblia sehemu zote zilizojaribu kumuonesha shetani, hakuna sehemu ambayo Biblia imesema nguvu za shetani. Hakuna. Zaidi zaidi Yesu akasema nimemuona alikuwa kama umeme lakini alikuwa akianguka. Akifanya nini? Akianguka. Alafu alipoanguka na mimi nikawapa amri ya kumkanyagia huko huko chini huko huko. You see? Hey, hivyo tu. Kanyagia huko huko. Haleluya. Huyo ndio shetani halisi. Achana na yule aliyejisifia huko kwenye TV. Namuongelea yeye original. Yeye original hana ubabe wowote wa kucontend hivi, isipokuwa akudanganye kwanza. Akwambie wewe uniwezi wewe. Watu 6 walikuja hapa. Mwakasege anasema siku moja alikuwa anakemea pepo. Pepo likasemaje? Tuko hapa miaka 600 iliyopita. Ya. Wewe unakuja kututoa leo? Umeona? Pale sio ubabe, ni nini? Ni hila. Unajibu nini? Wewe mtoto umezaliwa juzi tu, uje unitoe mimi niko hapa miaka 600 iliyopita. Sasa hapo pepo anakudai umtawale kwa mbegu. Yaani ili uweze kutawala hapo itategemea sasa mbegu iliyoko ndani yako. Akamjibu akamwambia damu ya Yesu ilimwagika. Yesu Kristo alichinjwa kabla ya kuumbwa kwa misingi ya nchi. Na mimi nasimamia hiyo damu kukupiga wewe wajuzi wa miaka 600 iliyopita. Kamshinda, si ndio? Umeelewa?
Aliweza kutawala pale kwa sababu ya nini? Mbegu. Akavuna utawala dhidi ya nani? Ya shetani. Haleluya.
Amina.
Anyway, nimalize tu, ndo namaliza hapo. Kila kitu ambacho tunaenda kukivuna, ndugu zangu wapendwa, lazima tuhakikishe kwamba tumepanda neno. Hii ndio mbegu halisi. Panda mbegu hii inaota na tutavuna. Haleluya. Ninaamini kwa sehemu kubwa tumepanda mbegu zile unazozihitaji na unakwenda kuvuna katika jina la Yesu.
Amina.
Haleluya. Amina. Ubarikiwe, mshangilie Bwana Yesu.